Oi oi wadau wangu, kama kawaida, karibu tena kwenye channel yangu ya Maisha Tech. Leo nawafundisha jinsi kama mtu atakachezea simu yako ama utaiweka mfukoni mtu akakuchomolea, basi utaweza kuipata kwa njia rahisi ama utapata kumwaibisha huyo ambaye amekuibia hiyo simu yako. Sasa cha kwanza kabisa unataka uingie Play Store. Ukiingia Play Store hapa kuna application moja nataka uidownload ambayo inaitwa Anti Theft. Kama unavyoona mimi Play Store yangu hii hapa, naifungua Play Store yangu hapa, kuna application moja nataka uidownload inaitwa Anti Theft. Anti Theft. Mimi kwangu utaona kabisa isha inani hapo. Kwa hiyo mimi nitaiclick tu hapo Anti Theft. Application yenyewe ndio hii hapa. Hii kama unavyoiona imeandikwa Anti Theft. Ukisha download hii hapa application, mimi kwangu usha download, uta install then uta install then uta open. Mimi kwangu usha download, kwa hiyo nitai open hapo moja kwa moja kama unavyoiona. Kama unavyoiona itafunguka hivi. Kwa sababu ukisha download tu itakuhitaji usign in kwa kutumia akaunti zako, labda ni Facebook au email yako. Kwa hiyo hapo na hii ni kwako itakuwa rahisi tu. Sasa unavyoiona hapa ina vipengele vitatu. Kuna charge detection, yani hapa maana yake ukiweka charge, mtu akija akichomoa simu yako kwenye charge itapiga kelele. Motion detection, hii motion unavyoiona hapo. Hii motion detection mode maana yake hii simu yako endapo utakuwa umeiweka sehemu mtu akaishika, basi itapiga kelele. Kama umeweka mfukoni ama umeweka sebleni watoto wakachezea chezea, itapata kupiga kelele. Pia hii hapa Promix weni, ukiwa labda umeweka mfukoni, mwizi akataka kukuibia, au mtu akataka kuchomolea simu yako, basi itapiga kelele. Na kwa upande wa juu hapa kwenye vitiki vitatu hapa kuna sehemu ya kuseti. Unapata kuseti hapa. Hapa seti charge alarm tone, kwamba ni kama ni charge ama security. Pia kuna sehemu ya kuseti password. Yaani hapa password maana yake una set password au pattern. Maana yake ikilia huyu mtu ataweza kuinyamazisha mpaka ambapo utaingiza password yako ama nani pattern. Turudi moja kwa moja tuone jinsi sasa inavyofanya kazi. Kwa makini hapa sasa inavyofanya kazi. Cha kwanza kabisa, kwa mfano tuanze na hii motion detection. Ukiklik hapa kwenye motion detection utaona kama inavyohesabu sekunde hapo, sekunde hapo, au then mimi nitaizima simu hii. Nitaiweka chini hapo. Unaona nimeweka chini hapo. Sasa hapa mtu akija akishika ama mwizi akachomolea mfukoni, basi itapiga kelele. Tuone jinsi inavyofanya kazi. Kwa mfano mimi nikaishika hii simu, nikataka ndio nataka niiwashe, nishike niwashe. Unaona? Basi inaanza kupiga kelele, inaanza kupiga kelele. Si umeona? Hapa hizi kelele ni mpaka niingize pattern yangu ambayo nimeiseti kwenye hii application. Kwa mfano mimi pattern yangu nimeiseti hivi. Kwa hiyo nikiweka pattern tu wenyewe utapata kuona imekuwa kimya. Haya, nikuonyeshe tena nani nyingine sasa. Nionyeshe hii hapa nyingine, hii hapa dictation hii kwenye pocket. Kwa mfano hii labda ukaseti alafu ukaweka mfukoni sasa. Ukaweka mfano mfukoni. Umeweka mfukoni hivi. Ukaweka mfukoni. Mtu akija kuichomoa hapa mfukoni ama kuna mwizi kaja akaichomoa, basi itapiga kelele. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikataka nichomoe, nikishika tu hivi, basi nikitaka kuiwasha ili niizime itataka kunipigia kelele. Mfano nikitaka kuwasha hivi itapiga kelele. Kama unavyoona itapiga tena kelele. Unavyoona? Yaani hapo sitaweza kufanya chochote, huwezi kurudi nyuma, huwezi kufanya chochote. Yaani mpaka uweke pattern. Kwa hiyo kama ni mwizi hapo atakimbia mbio mbaya na simu atatupa. Maana hii alamu huwezi kupunguza sauti, huwezi kufanya chochote. Hapa mpaka niweke pattern yangu sasa ndio seti. Hiyo hapo inapata kunyamaza. Haya, twende ya mwisho ambayo ni kama umeweka charge sasa. Kwa mfano sasa mimi hapa Chukua nani yangu, chaji yangu hapa na connect. Ehe, connect charge yangu. Sababu hapa mpaka ukiklik hapa inakwambia, inakuandikia hapa chini connect to charge. Sasa kwa mfano mimi sasa na connect kwenye charge. Kama unavyoona hapa simu yangu nitaiconnect kwenye charge. Hapo naona nimeconnect kwenye charge inaenda. Sasa mimi nitaseti hapa sekunde zangu hizo. Itakwambia turn off screen. Ehe, ukiturn off screen. Ehe, nime turn off screen. Sasa mtu akija kuchomoa hii simu kwenye chaji, hii kama ni ndugu zako washazoea kuchomoa chomoa simu yako kwenye chaji, wanaiba kiwiziwizi, basi utapata kuwakamata. Sasa tuone jinsi inavyofanya kazi. Sasa mimi nachomoa hii chaji hapa. Nachomoa hivyo. Nikichomoa tu hivyo. Nikichomoa hii chaji hivyo tu, utaona unaona kama inavyofanya kazi. Kwa hiyo mdau wangu, hii ni bonge moja la application la elfu mbili na ngapi hiyo 2020, mdau wangu wa nguvu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu hapo, kulike na kucomment. See you again.